JKT Tanzania dhidi ya Yanga, uwanja wa Jenerali Isamuyo, Mbweni, Dar es Salaam. Na hiki hapa kikosi cha Young Africans kinachoanza leo hii. Kushukuru sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani. Kubwa siku ya leo ni kuhusiana na mchezo ama mfululizo wa mwendelezo wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo leo hii mabingwa watetezi na vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Young Africans inatarajiwa kuwa wageni wa JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Na niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Lakini kabla sijakutajia kikosi cha Young Africans, nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans wanaingia katika mchezo wa leo wakiwa ndio vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa tofauti ya alama 4 dhidi ya Azam FC, wakiwa tayari wamekwisha kucheza michezo 22 wakiwa na alama 58 kileleni mwa msimamo, wakiwa wamecheza michezo 19 ya kushinda, mchezo mmoja pekee ambao wametoa sare na michezo miwili wakipoteza. Kwa upande wa Simba SC wao wanakamatia nafasi ya tatu wakiwa wamekwisha kucheza michezo 21, alama 46, lakini katika hizo wameshinda michezo 14, wametoa sare michezo minne na kupoteza mara tatu. Azam FC wenyewe wanaendelea kusalia nafasi ya pili na alama zao 54 mara baada ya kucheza michezo 24, wakishinda michezo 16, michezo 6 wakitoa sare na kupoteza michezo miwili pekee. JKT Tanzania ambao ndio wanacheza na Young Africans leo hii wenyewe wanakamatia nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kukusanya alama 22 pekee katika michezo 22, wakiwa wameshinda michezo minne pekee, sare michezo 10 na wakipoteza michezo 8. Hivyo hiyo ndo hali ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ilivyo mpaka sasa. Kama ambavyo nilikwambia hapo awali, niko hapa kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, na kama kawaida nambari 1 Djigui Diarra Screen Protector anatarajiwa kuanza katika eneo hilo. Nambari 2 anatarajiwa kuanza Kibwana Shomari. Nambari 3 anatarajiwa kuanza Nickson Kibabage, wakati ambapo Joyce Lomalisa akitarajiwa kukosekana katika mchezo wa leo kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mchezo dhidi ya Simba. 4 na 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Gift Fred. Nambari 6 Khalid Aucho ambaye amerejea katika mchezo dhidi ya Simba SC, tarajiwa kuendelea kuwepo katika eneo hilo. Nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli. 8 anatarajiwa leo hii kuanza Babu Kaju Sure Boy. Nambari 9 ni Kennedy Musonda. 10 tarajiwa leo hii kuanza Zouzoua Pacome ambaye aliukosa mchezo uliopita dhidi ya Simba, na nambari 11 anatarajiwa leo hii kuanza Stephane Aziz Ki, kinara wa ufungaji kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mabao 15 akitoka kuwachakaza Simba SC ambao kwa michezo ya jumla anawapiga kweli kweli, akiwafunga mabao 5 katika michezo 8 ya jumla ambayo amefanikiwa kucheza dhidi ya Simba SC. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya JKT Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao unatarajiwa kuwa miongoni mwa michezo bora kabisa. JKT Tanzania wakisaka nafasi ya kujiondoa katika nafasi mbaya ya msimamo, yani nafasi ya kushuka daraja, lakini kwa upande wa Young Africans wenyewe wakiwa wanaendelea kusimika, wakisaka nafasi ya kuendelea kusimika utawala wao katika nafasi ya kwanza ile ya uongozi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na matokeo yote katika mchezo huu bila shaka yatakuwa yenye matokeo makubwa pia Kwa timu husika. Kwa mfano JKT Tanzania akishinda anaweza kukwea nafasi mbili juu ya msimamo. Young Africans wenyewe wanahitaji alama chache sana ili kuweza kutangaza ubingwa wa 30, ubingwa wa mara ya tatu mfululizo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Na hii ni Spotika Online TV ambayo pia itakuwepo maeneo ya Mbweni pale kukupa updates za matukio yote ambayo yatakuwa yakitokea katika uwanja huo wa Meja Jenerali Isamuyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam. Kama bado hujasema familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.